Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Ile nafasi ilikuwa ni ya Yanga. Hakuna mtu yoyote ambaye atakuwa mkweli kuizungumzia Yanga alafu akasema kwamba Yanga haikuwa na haki ya kucheza nusu finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kwa sababu mpira ni mchezo wa makosa, basi mwamuzi amekosea. Si umeelewa ndugu yangu Jafet? Nenda kawaambie kwamba msimu 23-24 klabu ya Yanga inashika nafasi ya tatu kwa ubora katika bara la Afrika. Usiogope kusema haya maneno.
Kuna mkutano mkuu. Kuna mkutano mkuu weekend hii. Unakwenda kama nani kwenye mkutano?
Mimi nitakwenda kama mwakilishi wa tawi. Nitakwenda kama mwakilishi wa tawi. Na pia niwapongeze tawi walionipa dhamana mimi kwenda kuwawakilisha. Ni jambo la kihistoria sana kwangu. Ni jambo la kihistoria kwa familia yangu. Na ni jambo la kihistoria kwa mashabiki wangu wote. Na niwakaribisha sana waandishi wa habari. Si kwa mkutano mkuu, baada ya mkutano kumalizika, naomba mniweke maiki pale nje.
Unataka useme nini?
Nitakuwa na faida nyingi ya kuwaambia. Kuna watu wamehudumu kwenye tasnia ya kuzungumza zaidi ya miaka 30. Lakini mpaka leo kupata dhamana kwenda kuwakilisha tawi lao katika mkutano mkuu. Ni fahari sana kwangu na ni fahari ya mwenyekiti wa stesheni Mohamed Kabwea, na ni fahari ya ndugu yangu Juma Mwamba, na ni fahari pia kwa mzee wangu Mtitu.
Anaye atajivunia kwenye.
Lakini bila kusahau mzee wangu mzee Chembela maarufu mzee wa Kibuyu.
Sasa ufahari wa Mtitu unahusika vipi? Yeye mtu wa Simba unahusika vipi?
Huu ni mzee wangu.
Mbona unapenda kumchokonoa?
Ni mzee wangu.
Sasa yeye mtu wa Simba ananufaika vipi na mkutano wako?
Ndo nilomsimika kuwa makamu mwenyekiti wa Yanga.
Ananufaika kwa sababu ya malezi.
Ndo niliyemsimika kuwa mwenyekiti wa makamu mwenyekiti wa
Unajua Jafet ndugu
Unasikia lakini anachokizungumza.
tawi.
yangu, sisi tunapewa malezi na wazee. Sisi tulokaa na wazee tunaona kuna faida kubwa sana ukikaa na wazee. Lakini vijana wa sasa hawataki kukaa na wazee wao.
Hapo unakiri kuwa kuna faida kukaa na mzee Mtitu.
Kubwa mno. Siwezi nikakataa hili. Na nitakuwa katika dhambi. Wakati tunafanya uchaguzi katika eneo letu hapa, mzee alipendekeza akasema kwa uelewa huu kijana naamini atawafikisha mbali sana eneo la station. Na kweli nimepata dhamana ya kwenda kuwakilisha.
Wewe Juma ukatae.
Na kweli nimepata dhamana kwenda kuwakilisha katika mkutano mkuu. Na ndio maana leo nasema hii ni fahari kwangu, ni fahari kwa wana stesheni, na ni fahari kwa tawi langu, na ni fahari kubwa sana kwa familia yangu. Lakini bila kumsahau ndugu yangu. Tuendelee mambo mengine.
Sema ndugu yako
Tuendelee. Itifaki.
Kisugu kakimbia kijiwe. Yuko wapi? Tunamaliza vipi? Hem, tumalize.
Alafu wewe Juma ukatae, mimi sikumsimika kuwa makamu mwenyekiti.
Wananchi unawaambia nini? Tumalizie hapo.
Jafeti utapata faida kubwa sana kuja station. JR usiache kuja hapa. Kuna mambo mengi sana mtayajua. Kuna watu wametutengeneza katika principles za kuzungumza kwenye football. Kwa itikadi na itifaki siwezi kutaja majina ya watu wote. Lakini wapo ndugu yangu kina Juma Mwamba. Wamefanya kazi kubwa sana. Wapo ndugu zangu kina Nasoro. Mzee wa Kibuyu hapo. Mzee Mtitu. Wamefanya kazi kubwa sana. Na ndio maana leo hii
Mbona kwenye hiyo list unarukaruka?
narukaruka nini sasa? Naruka nini?
Mwalimu wako amemkwa.
Ai, sio mwalimu wangu. Sio mwalimu wangu.
Wewe leo unamkataa.
Siwezi kumkataa.
Yaani wewe leo unamkataa mwalimu wako. Unakiri ni mwalimu afu wewe unasema ni memkwa.
Nimesema hivi. Siwezi nikamkataa.
Asema mbele ya hadhara hii kuwa unamkataa Kisugu.
Kisugu siwezi nikamkataa. Lakini lazima niweke wazi kwamba Kisugu sio mwalimu wangu
Toka lini tena?
tangu zamani.
Wewe Dosa, wewe unajifunga mwenyewe bana. Wewe hapo ulikuwa unakubali huyo mwalimu wako. Kwa sasa hivi
Tafuta katika kila sehemu, kama utakuja kugundua kwamba mimi nimefundishwa na Mikoi Kisugu. Ni kakaangu, ni mshauri wangu, lakini hajachukua na taaluma ya kunifundisha mimi. Hawawezi wakawa sawa wanaojua na wasiojua. Hawawezi. Hawawezi wakawa sawa walionacho na wasionacho. Sisi tuna nyota ngapi? Wewe JR, nyota ngapi hizi?
Kipato huleta majivuno, si ndio?
Hizi nyota ngapi?
Kipato huleta majivuno.
Sema hizi nyota ngapi? Nyota ngapi hizi?
Kabla hujachukua ubingwa wewe ulikuwa unasema Kisugu mwalimu wako. Umechukua ubingwa.
Hizi nyota ngapi? Sema nyota ngapi hizi?
Nyota zipi sasa?
Hizi. Nyota ngapi hizi?
Unaona sasa tatu.
Nyota?
Tatu.
Haya.
Maana yake
Hamna mtu mwenye nguo ya Simba hapa alivaa jezi ya Simba. Juma, nitafutie mtu mwenye jezi ya Simba. Yaani ina maana Kisugu pia vai nguo ya Simba. My God, my God, my God. Lakini nenda kawaambie watu,
tumalize dosi.
hawawezi wakawa sawa wanaojua na wasiojua. Sisi Mwenyezi Mungu ametupa baraka ya kujua. Na huku kujua tumepewa baraka na Mungu, wasitake kujisaulisha. Na haya makome tumepewa baraka na Mungu. Sijui mnanielewa? Sisi hatuna cha kuiga kote kutoka kwao. Kama wao walichukua mara 4 mfululizo, nenda kaangalia 68 mpaka 74. Nani kachukua ubingwa mara 5 mfululizo?
Kwani wamekataa kuwa hamjawahi kuchukua?
Wapo wanaobisha.
Au watakuwa waelewi?
Sio hawaelewi, hawajui. Sikuna mtu anasema kwamba Yanga sio bingwa mara 30. Sikuna watu wanapinga kwamba Yanga ubingwa wao ni wa kifluku. Si wapo. Lakini juzi rais wa shirikisho la soka duniani FIFA si ametuma pongezi kwa TFF kwamba anapongeza Yanga.
Sasa ndio mabingwa.
Lakini kuna watu kutoka Mkugilo wanakataa ubingwa huu. Kuna watu kutoka Makolo wanakataa ubingwa huu. Si umeelewa? Kwa hiyo mimi niwaombe sana mashabiki na wanachama. Bado kilio chetu ni kile kile. Kwa unyenyekevu mkubwa sana. Klabu haiwezi kuendeshwa na mtu mmoja. Klabu haiwezi kuendeshwa na mtu mmoja. Tunatamani sana GSM aendelee kutufadhili. Tunatamani sana. Lakini mkiiga katika vilabu vikubwa vina maraisi, vina matajiri, lakini bado wanachama na mashabiki wao wanaipa nguvu sana timu yao. Leo hii tunazungumza ubora wa Al Ahly. Hatuzungumzi ubora tu ndani ya uwanja. Ubora wa Al Ahly unatengenezwa mpaka na wanachama wao. Al Ahly ndio klabu pekee kuwa na wanachama wengi katika bara la Afrika. Wanachama zaidi ya 700,000. Ndugu yangu Juma atanisaidia hilo.
Kwani Yanga sasa hivi na wanachama
Tunakaribia 500,000. Lakini hawatoshi. Lazima wanachama na mashabiki mchukue jukumu lenu. Sisi tuna mipango yetu, lakini Mungu ana mipango yake. Tukiwa tunajiendesha kwa kadi zetu, na malipo tunaolipia, sisi tutakuwa bora. Leo hii kama wanachama kila mtu anatumia 29,000 kuichangia klabu yake, sisi tuna uwezo wa kumleta mpaka Vinicius Junior. Tupo wengi sana.
Yanga.
Hey! Tupo wengi sana. Mchezaji yoyote anadumu kwenye klabu kwa ajili ya pesa. Jafet, unanielewa? Ukiona mchezaji ametoka kwenye timu moja kuja nyingine ni kwa sababu ya pesa. Pesa zitapatikana vipi? Ukiacha wadhamini, lakini bado wanachama wana jukumu lao. Ni kuhakikisha wanajisajili. Ni kuhakikisha wanachama wanalipia ada zao kwa kadi zilizomalizika. Mpira lazima uongozwe kisasa. Leo hii unasikia tajiri upande wa pili anaumwa. Kipindi cha usajili kimefika, tajiri anaumwa.
Kipindi cha usajili kimefika, tajiri anaumwa Dubai huko.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana at Mo Tiles Agent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.